Na kina mama wajawazito hususan mimba ikifika miezi 3 ya mwishoni mwa ujauzito, unakuta mama anapata maumivu makali, labda nyonga inaanza kujiandaa kuweza kupitisha mtoto, kipindi ambacho utakuwa tayari mimba imekomaa na tayari unaweza ukajifungua. Kina mama hawa maumivu hao wanayopitia, maudhi katika kipindi cha ujauzito, inawezekana mama anapata kichefuchefu, anapata maumivu, lakini pia anapata uchungu, na mwisho wa siku mama huyu anahisi kwamba mimba yake imeweza kukomaa. Labda mimba inaweza kawa na wiki 32 na wiki 33, wiki 34, lakini anapata maumivu makali sana ambayo yanapelekea yeye kutaka kuweza kuanzishiwa uchungu hata kama mimba haijakomaa. Na wakati mwingine inaweza kukuta mimba imekomaa ina wiki 37, wiki 38, lakini mama anapata maumivu au maudhi madogo madogo au maumivu ambayo hayaashirii kuwa na uchungu ambao ni asilia. Mwisho wa siku mama huyu anahitaji kuweza kuanzishiwa uchungu. Kama na wewe ulikuwa unapata changamoto hii au unapata maumivu makali, unawaza kuweza kuanzishiwa uchungu au unajiuliza maswali, je, nifanye nini au dawa zipi zinatumika kuweza kuanzisha uchungu? Basi karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kuanzisha kwa uchungu kitaalamu tunaita induction of labor. Huwa tunaanzisha uchungu endapo kama mtoto amekomaa vizuri na anaweza kuzaliwa kwa njia ya kawaida bila kuleta madhara aidha kwa mama au kwa mtoto. Kwa mwisho wa siku mama anaweza kujifungua mtoto ambaye amekomaa vizuri mapafu yake, mtoto ambaye anaweza kuishi vizuri bila kuwa na changamoto yoyote mara baada ya kuweza kuzaliwa. Sasa ili tuweze kuanzisha uchungu, huwa hatuanzishi uchungu kwa sababu mtu anapenda kuweza kuanzishiwa uchungu. Mara nyingi induction of labor inafanyika kwa kuangalia baadhi ya vigezo, na kama mama mjamzito amekizi hivyo vigezo, mama huyu anaweza kuanzishiwa uchungu. Lakini vile vile huwa tunaangalia vigezo kwa mtoto, au kuna mambo ambayo tunaangalia kwa mtoto ambavyo vitapelekea mama huyu aweze kujifungua vizuri na mwisho wa siku akajifungua kawaida na mtoto wake akawa na afya bila kuwa na shida yoyote. Pia wakati mwingine mama anaweza akajifungua au akaanzishiwa uchungu ili ajifungue kawaida endapo mimba haijakomaa. Labda kunawezekana kuna shida ambayo inaweza ikapelekea kifo kwa mtoto au inaweza ikapelekea madhara makubwa kiafya kwa mama mjamzito mwenyewe. Mambo ambayo tunaangalia, jambo la kwanza kabisa tunaangalia kwa mama huyu, tunachoangalia ni kwamba ana nyonga ya kutosha kuweza kupitisha mtoto. Huyu mama amekizi vigezo ambavyo vinamfanya yeye kuweza kuanzishiwa uchungu katika kipindi chake cha ujauzito. Huwa tunaondoa vile vigezo ambavyo vinamzuia huyu mama kuweza kuanzishiwa uchungu. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo wewe mama unayo au mtoto anayo ambayo yatapelekea wewe usiweze kuanzishiwa uchungu, basi huwa tunaweza kuyaondoa hayo mambo. Lakini pia mambo mengine ambayo tunaangalia, je, mlango wa uzazi wa huyu mama una uwezo wa kuruhusu mtoto kuweza kupita au kujifungua kawaida? Tunaweza kuzungumza au kumshauri mama mjamzito pamoja na familia yake kuhusiana na kuanzishwa kwa uchungu, kwa sababu si mara zote uchungu unapokuwa unaanzishwa au zile dawa zinazopelekea mama mjamzito akaanza kupata uchungu huwa kunakuwa na mafanikio. Kwa hiyo wakati mwingine uchungu unaweza kuanzishiwa, lakini pia kusiwe na mafanikio, mama akatakiwa kuweza kufanyiwa upasuaji au kujifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo lazima mama pamoja na familia yake waweze kushauriwa kuhusiana na madhara, lakini vile vile na matokeo ambayo yatatokea mara baada ya kuanzishiwa uchungu kwa huyu mama. Mambo ambayo tunaangalia kwa mtoto sasa, mtoto aliyoko tumboni, cha kwanza kabisa tunaangalia mkao wa mtoto. Je, mtoto ametanguliza kichwa, amekaa vizuri, maanake kile chogo chake kiko kwa mbele na sura iko kwa nyuma. Lakini pia tunaangalia uzito wa mtoto. Mara nyingi wakina mama wao wanafanyiwa ultrasound, wanaangalia ule uzito wa mtoto. Je, ni uzito ambao ni stahiki, upo kati ya kilo 2.5 na kilo 3.5 au usizidi kilo 4. Maana ukiwa uzito mkubwa zaidi, wakati mwingine inaweza kapelekea changamoto wakati wa kujifungua, japokuwa si kwa kina mama wote. Kama nilivyosema, mara nyingi wao wanaangalia nyonga. Kwa hiyo kama kuna ratio nzuri kati ya nyonga ya mama lakini pia ukubwa wa mtoto, basi mama kama anaweza kujifungua wanaweza karuhusu hata kama ana kilo 4 au hata kama ana kilo 3.7, labda amezidi kilo 3.5. Lakini pia mambo mengine wanaangalia ni ukomavu wa mapafu wa mtoto. Kama mimba iko chini ya wiki 37 na kama mimba hii iko chini ya wiki 34, basi mama huyu kama atakuwa amekizi vile vigezo ili kuhakikisha kwamba mapafu ya mtoto yamekomaa, basi mama huwa anachoma sindano ya kukomaza mapafu angalau kwa masaa 48, halafu anaweza kuanzishiwa uchungu na kuweza kujifungua. Lakini pia kuna vigezo vingine ambavyo wanaangalia, kwa mfano kondo la nyuma liko sehemu gani. Wakati mwingine kondo la nyuma linaweza likawa sehemu ya chini kabisa ambayo tunaita ni placenta previa au karibia na mlango wa uzazi, kitu ambacho inapelekea hata ukianzishia uchungu, mwisho wa siku kondo la nyuma litazuia mtoto kuweza kutoka kupitia mlango wa uzazi, na matokeo yake ni kwamba basi kutoka hakuna kufaulu katika kuhakikisha kwamba mnaanzisha uchungu na mwisho wa siku mama anajifungua kawaida, kwa sababu lengo la kuanzisha uchungu ni kuhakikisha kwamba mama ajifungue kawaida.
Kawaida pasipo kufanyiwa upasuaji. Katika hayo mambo yote ambayo nimeyazungumza, ambayo tunaangalia kati ya mama lakini pia na mtoto aliyoko tumboni, kuna vigezo ambavyo mama anaweza kuanzishiwa uchungu. Hivi vigezo ndivyo ambavyo vinapelekea sasa madaktari waanze kuangalia, je, yale mambo ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba mama ananyonga iko vizuri, mlango wa uzazi uko vizuri, unaweza kupitisha mtoto. Lakini pia wazazi wameandalia kisaikolojia. Kwa haya mambo ili waanze kuangalia, lazima mama wewe amekidhi vigezo. Kwa hiyo kama mama wewe umeshakidhi vigezo ambavyo utakwenda kuvizungumza hapa na mwanao, basi wataangalia hivyo vitu. Kwa mfano uzito wa mtoto, wataangalia nyonga yako, wataangalia mkao wa mtoto. Mara nyingi tunasema kwamba mtoto lazima awe ametanguliza kichwa, uzito wake wa mtoto ni uzito ambao unaweza kuruhusu kwamba mjamzito akajifungua kawaida. Kwa hiyo vigezo hivyo, kigezo cha kwanza kabisa wao tunachokiangalia ni kwamba mimba ambayo imepitiliza umri wake. Kwa mfano unakuta mimba ina wiki 43. Mara nyingi tumesema muda wa kujifungua ni kuanzia wiki 37 mpaka wiki 42. Lakini kama mimba yako imefikisha wiki 43 na hakuna uchungu, mtoto wako amekizi yale mambo ambayo tunayaangalia, basi mwisho wa siku wanaweza kukuanzishia uchungu. Lakini pia kigezo kingine ni kwa akina mama ambao wana magonjwa ya presha katika kipindi cha ujauzito. Si akina mama wote ambao wana magonjwa ya presha katika ujauzito huwa wanaanzishiwa uchungu, lakini endapo kama presha hii imekuwa kubwa, kwa mfano labda imekuwa 160 kwa 100 na kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba wewe muda mfupi utaelekea kupata kifafa cha mimba, basi watakuchoma sindano ambayo inazuia kuweza kupata kifafa cha mimba, alafu mwisho wa siku watakuchoma sindano ya kukomaza mapafu kama mimba yako ina chini ya wiki 35 au chini ya wiki 34, ili kuhakikisha kwamba mapafu ya mtoto yamekomaa, kama nilivyosema vitu ambavyo wanaangalia kwa mtoto. Endapo kama mimba yako iko chini ya wiki 37, maana yake ni kwamba mtoto anaweza kawa hajakomaa, mapafu yake hayajakomaa. Inawezekana mtoto amekaa vizuri lakini mapafu yake hayajakomaa. Kwa hiyo utachoma hiyo sindano, lakini pia utaanzishiwa uchungu mara baada ya masaa 48, kwa sababu sindano hiyo tunaamini inakuwa imefanya kazi vizuri na mapafu ya mtoto yameweza kukomaa. Kwa hiyo kama una dalili za kifafa cha mimba au una presha kubwa ambayo inaweza kapelekea wewe ukapata kifafa cha mimba, basi unaweza kuanzishiwa uchungu kama umeangalia yale mambo ambayo nimezungumzia kati ya mama na mtoto yako vizuri. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama ambao wanasema wanatokwa damu na mimba yao imefika wiki 28 au ipo kati ya wiki 28, au wakati mwingine inawezekana kondo la nyuma limejiachia kabla ya uchungu kuweza kuanza au kabla ya kuweza kujifungua. Matokeo yake ni kwamba mama huyu anaweza kama anatokwa damu nyingi, lakini pia wakati mwingine kondo la nyuma kutokana limejiachia linaweza kapelekea changamoto ya kifo kwa mtoto ambayo kitaalamu tunaita ni abruptio placenta. Kwa hiyo inaweza kapelekea shida ya mtoto kuweza kufia ndani, na ili kuepuka hizi changamoto kwa ajili ya kumnusuru mtoto, basi utaanzishiwa uchungu mapema ili uweze kujifungua, lakini pia utachomwa sindano ya mapafu kama nilivyosema mara kwanza, na vigezo vingine utaviangalia kama unaweza kuvikidhi vigezo hivyo. Lakini pia wakati mwingine kwa kina mama ambao mtoto unakuta hakui vizuri, ambao tunaita intrauterine growth restriction, labda kuna shida ya kondo la nyuma, kondo la nyuma limeanza kuchoka, lakini pia mimba haijakomaa vizuri, labda ulikuwa na pressure na mwisho wa siku kondo limechoka, linashindwa kufanya kazi vizuri, ambayo linaweza kaleta athari kwa mtoto, kwa sababu tunajua kwamba kondo la nyuma ndilo ambalo linapeleka chakula, hewa safi kwa mtoto kutoka kwa mama. Kwa matokeo yake ni kwamba kama kondo la nyuma halifanyi kazi vizuri na mwisho wa siku linaweza kuleteleza afya mbovu kwa mtoto ambaye yuko tumboni, mwisho wa siku utaanzishiwa uchungu ili uweze kujifungua kabla ya wakati. Wakati mwingine unaweza kujifungua kabla uchungu halisia ambao hujaanza. Kuna baadhi ya kina mama wana changamoto, kwa mfano unakuta mtoto amefia tumboni, labda tunasema kwamba intrauterine fetal death. Kwa mfano mtoto amefia tumboni, labda kuna shida ambayo imepelekea mtoto wako akafia tumboni, mwisho wa siku mama huyu hawezi akajifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo mama huyu anaweza kuanzishiwa uchungu ili aweze kujifungua yule mtoto ambaye amefia tumboni. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama ambao unakuta chupa imepasuka, labda maji hayajatoka yote, kuna maji kidogo, labda imepasuka kabla uchungu kuweza kuanza, basi mama huyu anaweza kapewa dawa za kuweza kuua vijidudu ambao watapandisha juu kwenye mji wa uzazi na kumuathiri mtoto, kwa sababu zile kuta zimepasuka na kupo wazi, mtoto anaweza kapata maambukizi ya bakteria. Vile vile mama anaweza kuanzishiwa uchungu kama anakizi vigezo, lakini kama maji yametoka yote, mara nyingi inaweza kawa changamoto kuweza kuanzishiwa uchungu, na wengi huwa wanapelekwa kuweza kufanyiwa upasuaji. Inategemea na daktari wameona nini na wameamua nini, lakini hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea wewe kuweza kujifungua kawaida na unaanzishiwa uchungu katika kipindi cha ujauzito. Sababu nyingine inawezekana kuna shida ya mtoto, labda kwa mfano mtoto anaweza kawa na ulemavu, mtoto anaweza kawa na kichwa kikubwa, au mtoto hana fuvu. Mwisho wa siku mtoto awe ana tumbo ambalo liko wazi, ambao madaktari wamejaribu kuangalia wakaona kwamba uwezekano wa huyu mtoto kuweza kujifungua kawaida au uchungu kuweza kuanza itakuwa ni ngumu, kwa sababu kama mtoto fuvu liko nje, au wakati mwingine kama una shida ya ulemavu ya mtoto aliyoko tumboni, mwisho wa siku uchungu unaweza usianze kawaida. Madaktari huwa wanaanzisha uchungu ili uweze kujifungua Kawaida na kuepuka changamoto ambazo zinaweza kutokea endapo akisubiri uchungu, na wakati mwingine inawezekana mimba imepitiliza ina zaidi ya wiki 42. Sababu nyingine inawezekana ni maji mengi au maji kidogo. Inawezekana wewe ni mama mjamzito, maji yalikuwa yanatoka kidogo kidogo, kwa mwisho wa siku maji yamepungua sana na mwisho wa siku unatakiwa kuanze kuanzishiwa uchungu. Au maji inawezekana ni mengi zaidi na mwisho wa siku yanaleta changamoto, unapata shida kupumua. Lakini pia vigezo vingine ambavyo vinaweza kupelekea mama mjamzito akaanzishiwa uchungu ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanaweza kumuathiri mama ambaye hayahusiani kabisa na ujauzito. Kwa mfano, inawezekana ni kisukari katika kipindi cha ujauzito, labda ulikuwa na ugonjwa wa kisukari cha muda mrefu, lakini pia ulipokuwa mjamzito umepewa dawa, sukari haijadhibitiwa vizuri, mwisho wa siku inaleta athari kwako, inaleta athari kwa mtoto na inaleta changamoto au inaweza kusababisha mtoto au wewe ukapoteza uhai. Kwa hiyo mwisho wa siku madaktari wanaweza kukuanzishia uchungu ili kuepuka hizo changamoto. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wanakuwa na magonjwa ya moyo ambayo labda kunakuwa na uwezekano wewe kuweza kuanzishiwa uchungu. Kuna wengine wanawezekana na magonjwa ya figo ya muda mrefu, kwa hiyo mama huyu akahitaji kuweza kuanzishiwa uchungu katika kipindi cha maisha yake. Kumbuka kwamba kigezo mojawapo unaweza kuanzishiwa uchungu hata kama ulishawahi fanyiwa upasuaji huko nyuma. Endapo kama ulifanyiwa upasuaji sehemu ya chini ya mji wa uzazi, ndio sehemu ambayo walikata, maana yake karibia na mlango wa uzazi au tunasema lower segment. Kama ulifanyiwa upasuaji wa namna hiyo labda mara moja, kutokana na sababu ambayo isiyojirudia rudia, unaweza kuanzishiwa uchungu kwa dawa maalum. Sasa kwa nchi zetu kama Tanzania mara nyingi haufanyiki au sehemu nyingi haifanyiki kuanzishiwa uchungu kwa watu ambao tayari walishajifungua mara moja kwa upasuaji, kwa sababu huwa inaweza kaleta changamoto ya kupasuka kwa mji wa uzazi. Kuna dawa ambazo huwa zinatumika ambazo ni gharama sana. Sasa upatikanaji wake ni adimu na mwisho wa siku wengi huwa wanaweza wasikuanzishie uchungu na ukajifungua kwa njia ya upasuaji ili kuepuka hizo changamoto ambazo nimeweza kusema. Na kuna mambo mengine mengi sana inawezekana sijayazungumza hapa ambayo yanaweza kapelekea mama akaweza kuanzishiwa uchungu kabla ya wakati, au inawezekana mimba imekomaa ina wiki 37, ina wiki 38, ina wiki 39, ina wiki 40, au wakati mwingine ambao ni sababu kubwa kabisa mimba imepitiliza wiki 42 ambayo tunaita post maturity. Hii inaweza ikapelekea mama kuweza kuanzishiwa uchungu kama uchungu unakuwa hakuna. Lakini pia kuna vigezo ambavyo mama akiwa navyo basi hatotakiwa kuweza kuanzishiwa uchungu. Sasa vigezo ambavyo vinapelekea mama usianzishiwe uchungu, kigezo cha kwanza kabisa, endapo umekizi yale mambo yote ambayo nyonga yako iko vizuri, lakini pia mlango wa uzazi uko vizuri, lakini mtoto wako hajageuza kichwa au ametanguliza makalio, au inawezekana mtoto amekaa katika njia ya ulalo, tunasema transverse, au hajakaa kugeuza kichwa. Hiyo inaweza ikapelekea wewe ukashindwa kuweza kuanzishiwa uchungu ili iweze kujifungua kawaida. Lakini pia kuna wale ambao labda amefanyiwa upasuaji mara mbili au amefanyiwa upasuaji kwa hapa Tanzania, mara nyingi huwa hatupendi kuweza kuanzisha uchungu kwa sababu inaweza kaleta shida au inaweza kapelekea mji wa uzazi kuweza kupasuka. Kumbuka nimesema kwamba mara nyingi unaweza kuanzishiwa uchungu lakini mwisho wa siku usifanikiwe kuweza kujifungua kawaida na ukatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji. Ni pia sababu nyingine inaweza kapelekea ni uzito mkubwa wa mtoto. Unakuta mtoto ana kilo 5, ana kilo 6 na mwisho wa siku nyonga yako ni ndogo, basi mama kama huyu hatotakiwa kuweza kuanzishiwa uchungu. Kwa wale ambao wana nyonga ambayo ni ndogo ambayo inapelekea wao kuweza kujifungua kwa upasuaji, hatotakiwa kuweza kuanzishiwa uchungu. Lakini pia sababu nyingine, kwa mfano wale ambao wanahitaji wenyewe tu kwamba anakuta amechoka au amekaa muda mrefu, anasema ujauzito wake umefikisha wiki 38 au umefikisha wiki 37 au umefikisha wiki 32, ila hana sababu maalum ya kuanzishiwa uchungu, basi huyu pia hatotakiwa kuweza kuanzishiwa uchungu, labda kama ameweza kuzungumza na daktari wake, lakini pia amekizi vile vigezo ambavyo nimeweza kuvisema hapo juu. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na uvimbe kwenye nyonga, lakini pia wakati mwingine mtu anaweza kawa ana shida ya mlango wa uzazi, labda kuna operation ambayo ilifanyika kwenye mlango wa uzazi. Kwa mfano wale ambao wanafungiwa kizazi, hawa hawatotakiwa kuweza kuanzishiwa uchungu, watatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji. Lakini pia mama hatoanzishiwa uchungu kama tu atakuwa ana uvimbe kuzunguka mlango wa uzazi, au wakati mwingine inawezekana na saratani ya mlango wa uzazi. Huyu mama hatoanzishiwa uchungu kwa sababu atakuwa ana vigezo vya kuanzishiwa uchungu. Lakini pia tunasema kwamba unapoanzishiwa uchungu mara nyingi unajifungua kwa njia ya kawaida, kwa hiyo hutaruhusiwa kuweza kuanzishiwa Uchungu. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama wao wanaweza kukuta wana maambukizi ambayo tunaita herpes infection. Basi hautoruhusiwa kuanzishiwa uchungu kwa sababu inaweza kuleta madhara na magonjwa hayo ukamwambukiza mwanao wakati wa kujifungua. Kuna baadhi ya kina mama lile kondo la nyuma linakuwa limeshika karibia na mlango wa uzazi ambao tunaita ni placenta previa. Kwa hiyo hata ukianzishiwa uchungu mjamzito huwezi kujifungua kawaida kwa sababu kondo la nyuma litakuwa limetangulia. Kwa hiyo mwisho wa siku mama kama wewe hautaanzishiwa uchungu. Akina mama ambao wana baadhi ya magonjwa ya moyo, japokuwa nimesema kuna baadhi ya magonjwa ya moyo ambayo unaweza kuanzishiwa uchungu, lakini kuna mengine ambayo hautoanzishiwa uchungu. Kuna baadhi ya kina mama ambao chupa inawezekana imepasuka, maji yametoka, lakini pia ule mrija au tunaita umbilical cord ambao unaunganisha kati ya mtoto na kondo la nyuma unakuta umeshuka na umetangulia, ambao tunaita cord prolapse. Kwa hiyo kama mama unapata changamoto kama hiyo au umepata shida kama hii, ule mrija ambao unaunganisha kati ya mtoto na kondo la nyuma umetangulia kabla ya mtoto au umebanwa pale kwenye nyonga au kwenye mlango wa uzazi, basi mama huyu hatotakiwa kuendelea au hatotakiwa kuweza kuanzishiwa uchungu na anatakiwa kuenda kufanyiwa upasuaji wa dharura ili kuweza kumwokoa mtoto, kwa sababu inawezekana mishipa ile ikawa imebanwa na mwisho siku ikaleta changamoto wakati wa kujifungua au ukampoteza mtoto katika harakati za kuweza kujifungua. Sasa basi, pamoja na mambo yote ambayo nimeweza kuzungumza kuhusiana na kuanzishiwa uchungu au induction of labor, ambayo tunasema kwamba huwa inafanyika kwa baadhi ya kina mama ambao wamekidhi vigezo, sio akina mama wote. Kuanzishwa kwa uchungu kunaweza kuwa na madhara, japokuwa madhara ni machache kama njia za tahadhari huwa zinatumika, lakini pia madaktari huwa wanakuwa wako makini. Mojawapo ya madhara ambayo mama anaweza kuyapata kutokana na kuanzishiwa uchungu, dhara la kwanza kabisa, mama anaweza kuishia kufanyiwa operation au kufanyiwa upasuaji au kujifungua kwa upasuaji. Lakini pia mama pia anaweza akapata changamoto ya kuwa na uchungu wa muda mrefu zaidi ya masaa 18, zaidi ya masaa 24. Lakini pia kwa mtoto wakati mwingine inaweza ikatokea bahati mbaya, wakatoboa vibaya, maji yakatoka mengi na mwisho wa siku ikaleta changamoto wakati wa kujifungua. Lakini pia wakati mwingine mtoto anaweza kawa ametoka mapafu yake hayajakomaa kama hawakuweza kuthibitisha ukuaji wa mtoto kwa kufanya ultrasound. Hiyo inaweza ikatokea japokuwa ni mara chache sana. Wakati mwingine inaweza ikaleta changamoto ambayo mtoto akazaliwa kawa amechoka kutokana na changamoto nyingine, kwa mfano kama kushindwa kuzunguka kwa hewa kwenye mji wa uzazi inaweza ikaleta shida. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza ni mambo gani ambayo yanapelekea mama mjamzito kuweza kuchelewa kujifungua. Kama na wewe ulikuwa unajiuliza, je, sababu zipi na vitu gani ambavyo vinapelekea mama mjamzito anachelewa kuweza kujifungua? Unakuta mimba yako imefikisha wiki 40, imefikisha wiki 41, wiki 42, wiki mpaka inapitiliza inaenda wiki 43, japokuwa nimesema kwamba muda wa kujifungua ni kati ya wiki 37 mpaka wiki 42. Unakuta mwingine imezidi mpaka inafika wiki 43 hajajifungua. Je, ni mambo gani ambayo yanapelekea mama huyu mjamzito kuweza kuchelewa kujifungua? Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiliza video kuhusiana na mambo yapi ambayo yanapelekea mama mjamzito kuweza kuchelewa kujifungua. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.